The Facebook of Assembly. Pardon?
Lot of capital. So we find that locally that is not very possible. So we work with partners from different parts of the world to design and manufacture, especially the cells.
To that particular.
And it's a very, I think it's an industry that is growing quite heavily. I think.
And it's still our own design.
So this is the motor that finally is using the battery to drive.
Exactly.
Okay.
So the battery powers this motor, and that's what enables us to...
To run the wheels.
Exactly, yes.
Okay.
So the battery is the heart of the bike, and this is...
Yes. Where did you go to college?
Kabete Polytechnic.
Kabete Polytechnic.
Yes.
Oh, very good. Do you have some of your colleagues here from other colleges?
Yes.
Yeah.
Yes, I have a lot of my colleagues here. Yes.
Okay, from the TVET.
Yes.
Ah, very good. Pongezi. Good luck.
Thank you.
Here we start adding the wheels.
Mm.
So the rear wheels come in. A few other components are added in here, but now it starts getting now the life of its own. Right now it's standing by itself.
Habari, how are you?
I'm good.
Very good.
Yeah. Welcome.
You guys are sorting this thing out.
Yes. Yeah.
She's the team lead for the
Okay.
For the production line, yeah.
production line. Yes.
Okay, very good, very good, very good.
Yeah. This point is where we start testing the wiring and the electronics.
Oh, it's all there.
So yeah, so the harness is now one of the components that we are producing here locally.
Mm-hmm. Yes. Mm.
Now we start testing the systems, how they are working, how all of our discrete electronics work.
Mm-hmm.
Is our brain working as it should be?
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
So here we start doing the cable routing, making sure that all the cables are well connected, start adding the cowling in as well.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
So now it's starting taking the full shape of the bike itself.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Right?
Habari zenu?
Kazi zo bolts.
Eh, hii kitu iko tayari sasa eh?
Eh,
Sasa ina roll. Karibu inatembea.
Hebu ingurume tuone.
Ina roll. Ya kuroll
Bado, bado.
ina roll ya kuroll iko pale hivyo.
iko pale.
Kuroli iko huko.
Hapa wanafunga funga bolts.
So hapa ndio inawekwa betri.
Yes.
Eh, eh,
Unaweza kuweka betri mbili. Ukiwa na betri mbili you can do 100 and I'm told one battery can do how many kilometers? About 70, 80, almost
80.
Yeah, 70, 80, yeah.
Yeah.
80 hapo, 80, 90.
Yeah. Yeah.
So if you have two batteries the whole day unaweza kusukuma wera
Yeah.
Vizuri sana.
mpaka jioni.
Eh, eh.
Si ndio? And then the charging takes like how many? 2 hours, 3 hours?
Yeah, so if you charge from our Roam hubs, 3 hours.
Mm. Mm-hmm.
If you charge from at home, that's 5 to 6 hours.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
Yes.
Very good. Pongezi.
So as you can see, it's very comfortable, very easy to use.
Then you see this one inamuonesha pale battery imefika.
Yes.
This
Oh, and then you
Yeah.
bars kitoka.
can monitor the battery from there.
Yes.
Yeah. So you can tell the range you still have on the
Oh, okay.
Yeah.
bike or kama umekwama.
Very good.
We're delighted to host you at the launch of our 10,000 square meter facility, the Roam Park. This is a culmination of billions of shillings and 6 years of effort into research, design, and technology development of products that are world-class and specifically built for the Kenyan and the African market. Our motorcycles that you see here are robust, they are affordable, they have zero emissions, and they're fully assembled from the ground up at this facility. Ultimately, Your Excellency, this is a motorcycle that's been specifically designed and made to be relevant for Boda Boda and other commercial users who are the backbone of the transportation sector in this country. The green transition is a major opportunity for the Kenyan economy. Approximately $9 trillion US are required in capital on an annual basis for physical assets and energy in order to get to a net zero between now and 2050. In Kenya, that means we need to increase our investment in green technology and climate technology by 10% of the GDP on an annual basis. This is a unique opportunity for us, given more than 90% of our electricity, of our energy, is already green energy. This is a unique opportunity for our country to take the lead in global climate transition in the mobility sector. Doing this and using this not only increases livelihoods of our customers, of our consumers, but there is a significant multiplier effect to industry, to creating jobs in this country. Your Excellency, the Roam Air is made right here in Kenya, behind me. From our software solutions to our product design team, from our charging infrastructure to our electric bodas and buses, we strive to bring as much of the value chain as we can to Kenya. We choose to do this because it brings the most relevant product for this market, for our consumers, at the lowest cost, whilst creating jobs in our economy.
Katika makadirio ya mapato, pesa karibu shilingi bilioni 1 inapatikana kila siku kutokana na biashara ya bodaboda. Kumaanisha inafikia familia nyingi kupata chakula, kusomesha watoto wao na kufanya kazi zingine ambazo zinatusaidia kama taifa. Na kwa sababu hiyo ndio tumeweka mpango maalum ya mambo ya bodaboda. Na sio bodaboda peke yake, e-mobility, magari, pikipiki, mabasi pia ambayo itakuwa inatumia stima. Na tumeweka mpango kamili kukabiliana na mambo karibu manne matano. Ya kwanza, kuhakikisha ya kwamba biashara hii ya bodaboda inafanyika katika environment ambayo inaheshimika kama biashara zile zingine zote. Nashukuru kwa mfano gavana wa Nairobi wakati alichukua usukani kulikuwa na bodaboda karibu 3,000 zilikuwa zimefungiwa pale, akaziondoa zote, akasema kila mtu aende nyumbani na bodaboda yake. Tunataka ijulikane ya kwamba hii ni biashara kama biashara zingine. Na ndio sababu tumeweka mpango maalum katika budget yetu ili kusaidia mpango huu wa bodaboda. Nia yangu na nia ya serikali ni kuhakikisha ya kwamba kati ya shilingi bilioni 1 inapatikana kila siku, tunataka pesa zingine ziongezeke, karibu milioni 400 kila siku iende kwa mfuko ya bodaboda. Hatutakuwa tunatumia dola zetu ambazo tumepata kwa kuuza chai, kwa kuuza kahawa. Hatutakuwa tunatumia dola zetu ati kwenda kuagiza mafuta. Sasa hii itakuwa inatumia stima ambayo tuna generate hapa Olkaria, si ndio? So badala ya kwenda kununua petroli, sisi tunatumia stima yetu ambayo tumetengeneza hapa nyumbani. Nyinyi mnanielewa? Na ya muhimu zaidi, hapo ndio nataka mjue ni vipi nataka kuweka milioni 400 kila siku kwa mfuko ya Wakenya. Pale ulikuwa unanunua stima, ulikuwa unanunua mafuta, petroli, kwa hiyo pikipiki ambayo umekuwa ukitumia ni kati ya shilingi 400 na 600. Sio ndio bei ya petroli kila siku kwa mtu ya kuendesha bodaboda biashara? Sasa kucharge betri ili utumie for a whole day, vile ile ungetumia shilingi 600, sasa utatumia kati ya shilingi 60 na shilingi 100 kila siku. Sasa wewe hata kwa hesabu yako, hata kama hujui hesabu sana, kama ulikuwa unatumia shilingi 600, sasa unatumia shilingi 100, faida umepata ni pesa ngapi? Si ni shilingi 500, na ni kila siku. Hiyo ni pesa imeenda kwa mfuko yenye ingekuwa inaenda kwa petroli. Ama hii hesabu mnataka tufanye namna gani?
Nilikuwa naona muungwana mwingine, lakini kutojua alikuwa anauliza, nafikiri alikuwa Kitale, alikuwa anataka kwenda maandamano, alafu akasema alikuwa anasema sasa huyu Hustler anatuambia ati atatuletea pikipiki inatumia stima. Sasa hii ya stima kweli mnaona hii ya stima itaweza hata kutembea kilomita moja? Mimi nataka nimwambie huyo jamaa aulize huyu mama Lilian. Si Lilian yuko hapa na anatumia hii pikipiki ya kutumia stima? Ya? Ananiambia Lilian akicharge na 100 anafanya biashara ya the whole day. Sasa huyo mtu ya Kitale tumepata majibu yake. Awache maandamano, angojee pikipiki ya kutumia stima. Tumeondoa ushuru kama sehemu tano ili kusaidia sekta hiyo kukua. Ya kwanza tumesema VAT kwa bodaboda ambayo inatumia stima, tutaondoa 16% VAT ile iko juu yake. Kumaanisha ile bei ya sasa itarudi chini by 16%. Ya pili, tumesema spare parts zote ambazo zitakuja kutumika kutengeneza bodaboda pia tunaondoa ushuru ya VAT. Ya tatu, kwa sababu ile kitu ya muhimu sana kwa hii pikipiki ni betri. Tumesema vile vile ile parts yote ambayo inatumika kutengeneza betri na hata betri yenyewe pia tunaondoa ushuru. Ndio ukitaka kutengeneza hiyo betri Kenya iko bei ya chini, ndio ukiagiza kutoka nje iko bei chini. Ya nne, tuko na equipment ya charging, tuko na charger, tuko na pale equipment ya kununua pale charging station. Mumesikia management ya hapa, mumesikia Sakaja akisema ya kwamba pale tutatengeneza charging stations ziwe nyingi, ndio unaweza kucharge pikipiki yako ama gari yako different places. Hiyo equipment yote ya charging stations pia tumeondoa ushuru. Vile vile mumesikia imesemekana kutakuwa na charging stations. Ile stima ambayo mita ya kucharge bodaboda, gari, bus, hiyo stima yote tumekubaliana na watu wa huyu muungwana ndiye anasimamia mambo ya EPRA. Tumekubaliana na huyu mjamaa tuwe na bei ya chini ya hawa watu kucharge pikipiki zao na magari zao. Na ndio nimewaleta hapa, kila mtu ajue kazi yake na afuate laini yake, si ndio? Kwa sababu tukifanya hiyo kazi yote na tayari tumeweka katika finance bill ile tunangojea itoke kotini, bado tuko na shida pale kwa vile ya kupata hii pikipiki na kulipa. Watu wengi wanalipa karibu mara mbili bei ya pikipiki. Pikipiki ya shilingi 150,000 unaenda unalipa mpaka inafika 300,000. Si ni kweli? Sasa hapo ndio tunataka tujipange. Na mimi nataka niwaambie, nimeshawaambia wizara and the PS is here wa industry, huyu anaitwa Mukhwana. Nishamwambia hawa jamaa wapange. Mimi nataka serikali iweze kuingilia kati ndio tupunguze gharama ya mambo ya financing ya kununua bodaboda na zile magari zingine, so that we can make it easier and better for citizens to own this equipment. Tunaelewana? Hiyo ndio mpango yetu, na nimesema Vile nilisema kule Embu, tarehe 1 mwezi wa 9, ambaye imebaki sasa karibu siku sijui ngapi, tutatangaza vizuri mpango yetu ya vile tutasaidiana na watu ya sekta ya bodaboda na hata e-mobility in general. We have policy interventions in our finance bill specifically targeting e-mobility, our boda boda people, specifically because they contribute almost a billion shillings to our economy every day. And the policy interventions that we have put in the finance bill, from zero rating all e-bikes, zero rating all our VAT on motor vehicle spare parts, removing taxes on charging equipment, removing our taxes on battery and lithium and the whole manufacturing of gadgets and instruments and facilities that will be used for e-mobility, and making sure that we have a dedicated tariff, energy tariff, to support the whole industry, is part of the interventions we have put in the finance bill to support this sector and to inject between 400 and 500 million shillings every day in the pockets of the people in the boda boda sector. So it is very important that we all walk together this journey.